Ni eneo ambalo Mungu atujalie kulielewa na kulipokea. Halisikiki vizuri, lakini ni ukweli wa neno lake. Mungu aliyeahidi kuwa nasi atakuwa nasi na atatujalia siku zote. Pamoja na yeye tunashinda. Zaburi 62 inatangaza tumaini, tumaini la juu sana. Tumaini hili ambalo halihangaiki na Mungu wala halina maswali juu ya Mungu anatenda ama hatendi, anahusika ama hahusiki, halihangaiki na kwamba anajali ama hajali, yuko nami ama hayuko nami. Tumaini hili la Zaburi 62 halihangaiki na upande huo, lakini pia tumaini hili halihangaiki na kile kinachonitokea, kinachonisibu, kinachonisumbua, kinachonipatia maumivu, majonzi na masikitiko. Tumaini hili pia la Zaburi 62 halihangaiki na jambo hilo. Ni tumaini la kiwango cha juu ambalo hili tumaini linadumu kama inavyodumu imani, ndivyo inadumu tumaini, alafu na upendo. Tunaishi katika zama ambazo tunahitaji tumaini hili na si vinginevyo, na si vinginevyo. Siku hizi za wakati huu wa mwisho zinapata tu changamoto ya tumaini hili. Ni hili tumaini tunaweza likatoa changamoto ya siku hizi za mwisho. Sifa zake zote ni hili tumaini. Lakini sio tumaini ambalo limeanza hivi juzi, ni tumaini la miaka yote. Na wote walioshinda walifikia hatua ya tumaini hili. Kwa hivyo karibuni katika sehemu hii ya tatu ya somo hili, wito wa kutumaini, ambao itakuwa tunamalizia sehemu ya kwanza ya aya ya 8, enyi watu mtumainini siku zote. Siku zote. Na tunakwenda kuona siku zote zilivyojawa hizo siku zote, na kwa nini bado anasema tutumaini siku zote. Na kama ni siku zote, ni vizuri kwanza tuzifahamu hizo siku zote zikoje. Jana tulikuwa na sehemu ya pili ambayo kwa hakika ilikuwa inaeleza Mungu anavyotupandisha kwenye hilo tumaini, na tuliona anatumia neno mafunuo yake mwenyewe. Na nini kinachofunuliwa katika maandiko matakatifu? Ni jina lake. Ndio maana tulisoma Zaburi 9 aya 10, wakujuao jina lako wakutumaini wewe. Bila kujua jina lake hatuwezi kumtumaini, kwa sababu hoja ya Kalvari inahusu jina lake. Huu ndio uzima wa milele, wakujue wewe. Kwa hivyo anatumia maandiko ajifunue alivyo. Ndivyo alivyofanya tuliposoma Zaburi 103 na ile aya ya 7 hadi aya ya 10, ya kwamba kwa Musa alimjulisha njia zake, lakini kwa Israeli aliwajulisha matendo yake. Hiyo ikatulazimu kuona utofauti huo, alimjulisha lini na wapi. Tukaenda kwenye kitabu cha Kutoka kwenye ile sura ya 33 mpaka 34 ambako Musa aliomba, nijulishe njia zako nipate kukujua. Na akaomba pia wa uso wako, aliomba uwepo wa Mungu. Kuanzia ile aya ya 15 mpaka 17 anaomba uwepo wa Mungu maishani mwake zaidi kuliko kwenda ya Kanaani. Na ombi la tatu, nionyeshe utukufu wako. Pale ndipo tuliona utukufu ni nini. Mungu akasema ni jina na ni kitu ambacho alitamka ni wema wangu wote. Ndio aliotangaza kwenye ile aya ya 6 mpaka aya ya 7 ya Kutoka 34 alipotangaza jina lake. Kwa hiyo tunapozungumzia jina la Mungu litukuzwe, maana yake tabia yake.
iwe sehemu na jumla ya tabia yangu. Kwa hiyo mtu akisema ninabatizwa kwa jina hilo, maana yake ili niishi tabia hiyo. Kusema tunapoomba kwa jina hilo, maana yake tunapata fursa ya sala kwa ajili ya tabia yake. Siku moja niliwaambia hapa ya kwamba sala si kwa ajili ya mkate wala divai wala chochote, kwa sababu sala ni silaha ya kiroho kwa mujibu wa Waefeso sura ya 6. Iko kwenye orodha ya vaeni silaha zote zote za Mungu mpate kusimama dhidi ya yule mwovu. Kwa hiyo huwezi ukaiweka silaha hii katika masuala ya kimwili, katika nile nini nivae nini. Lakini kwa nini iko vile hiyo silaha? Kwa sababu ni katika jina lake. Iko katika jina lake. Na tunapokutana kwa ajili moja ama wawili kwa jina lake, yeye yupo. Ikiwa kikao chetu kinahusu tabia yake, tuwe na hakika Mungu yuko pamoja nasi. Hivyo ndivyo Mungu anavyotupandisha, tukimjua tunamtumaini. Na nikasema hiyo ni namba moja kabisa ya kwanza, hakuna namna nyingine, ya kwanza kabisa ya msingi. Sehemu hii ya tatu ni njia ya pili, sio rafiki kwangu wala kwako, ila anaifanya kwa sababu yeye ni mwema. Tunachohitaji kufahamu tu ni kujua Mungu anayefanya ni mwema. Hilo litatosha kukubali anapotumia njia ya pili, kwa sababu hata kuikataa haitatusaidia, haitatusaidia, kwa sababu kusudi la hiyo njia ni lile lile kusudi la njia ile ya kwanza anayotumia katika neno lake kuifunua tabia yake. Na ndio maana hii njia ya pili inategemezwa na ile njia ya kwanza. Ili niweze kusimama ni vizuri niwe na hakika na tabia yake. Nikishakuwa na hakika na tabia yake, ninaweza bado kusimama katikati ya anaporuhusu njia hii ya pili ifanye kazi. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakuja kwako, tusaidie kusikia na kuelewa unaponena nasi mapenzi yako, katika jina la Yesu, amina. Mambo matatu ya awali ambayo tunahitaji kufahamu yanayoweka uelewa wetu pamoja tunakoelekea kwenye somo hili. La kwanza, Mungu habadiliki. Jinsi alivyojitangaza pale Horebu kwa Musa, ndivyo alivyo na habadiliki. Usisahau hilo. Mungu habadiliki. God does not change. Ni uelewa ambao ni silaha kubwa mno katika pambano hili, kwamba Mungu habadiliki. Ndivyo inavyosema Yakobo 1 aya 17. Hakuna kivuli cha kugeuka geuka. Ndivyo inavyosema katika Ibrania 13 ile aya 8. Yesu ni yule jana, leo na hata milele. Habadiliki. Kwa hiyo lolote utakalopitia usilihusishe na kwamba Mungu amebadilika. Hapana. Habadiliki. Habadiliki. Mungu habadiliki. Na kwa sababu Mungu habadiliki, mambo matatu yanathibitisha katika hayo. La kwanza, anabaki kuwa mwema, haongezewi wema kutoka kwa kiumbe. Ni mwema kwa nafsi yake mwenyewe na ni mwema kwa ajili yake mwenyewe. God is good by himself, from himself. Ni mwema yeye mwenyewe kwa ajili yake mwenyewe. Yaani Mungu hakuanza kuwa Mungu ndipo akaja kuwa Mungu mwema. Hapana. Ni mwema kama alivyo Mungu. Yaani mwema Sio sifa ya kitabia kwake, ni nature. His nature, not his attribute, his nature. Yaani ukisema ni Mungu, maana yake unachosema ni mwema. Hakuanza kuwa Mungu ndipo akaja kuwa mwema. He is good as is God. Hajawahi badilika, ndivyo alivyo. Ni mwema kwa ajili yake mwenyewe na ni mwema kwake mwenyewe, by and from himself. Ndio ni mwema, ndivyo alivyo. Hii inamaanisha nini? Jambo la pili, wema wa Mungu jinsi alivyo, haongezewi lolote kutoka kwa kiumbe ili awe mwema, na hapunguziwi chochote kutoka kwa kiumbe. Kiumbe akifanya uovu, kiumbe akifanya mema, haongezei chochote katika wema wake, wala hapunguzi chochote katika wema wake. Je, unajuaje? Hii inasema hivi, kama mimi nikitenda mema ninaongezea Mungu kuwa mwema kwangu, maana yake wema wa Mungu hauko inifu, haujakamilika. Kwa hiyo ninaongezea juu ya wema wake, jambo ambalo hawezi kuwa Mungu huyo, kwa sababu yeye ni mkamilifu na ni mwema. Ni kwa wema wake ametuumba. Ndio inasema kwenye Mwanzo, kila alichokifanya tazama ni chema sana. Tovu, chema sana. Yaani kwa sababu ya wema wake ameumba kilicho chema. Hawezi pokea wema kutoka kwa kiumbe. God cannot receive goodness from inferior creatures. Hawezi kuumba wanadamu ambao ni inferior kwake, halafu apokee wema kutoka kwake, wamuongezee wema. Hapana. Hapana. Mwanadamu akitengeneza kiatu ni kwa sababu kimsaidie. Akitengeneza nguo ni kwa sababu imsaidie. Akitengeneza gari imsaidie yeye. Mungu alipoumba hakuna chochote alichokuumba ili kimsaidie chochote kwa kuishi kwake. Ategemei kiumbe ili aweze kuwepo, ila ameumba tu kwa wema wake. Sio benefit, sio beneficiary. Yaani yeye sio anayepokea mafao kutoka kwa viumbe. Hapana, ila yeye ndio anayeviwezesha viwepo, anayevipamba viwe namna hiyo, vistawi. Lakini kustawi kwao haviongezei chochote kwake. Hii ni kusema nini? Chochote unachokitenda chema mbele za Bwana, usije ukaota ndoto umeongezea kitu cha maana sana kwake, kwa sababu hakuna chochote ambacho mwanadamu anaongezea kwenye wema wa Mungu kwa kutenda chochote. Ndio maana ikiwa ni matoleo ya zaka na sadaka na ukaenda mbele za Bwana kama yule Farisayo, ninafanya hivi nafanya vile, utakuwa umepoteza fursa ya kuongea na Bwana, kwa sababu you add nothing to the goodness of God. Unaongeza hakuna chochote mwanadamu anaongeza kiwe chema katika wema wa Mungu, atuongezi chochote. Tatu, dhambi ilipoingia katika ulimwengu huu haikupunguza chochote katika wema wake. His goodness was not impaired by sin. Hakuna kilichoharibu wema wa Mungu kwa sababu dhambi imeingia. No. Wema wake ulibaki vile vile. Badala yake akaudisplay, akaonyesha tu alivyo mwema. Ndiye aliyemwambia akaenda kwa Adam, uko wapi Adam? Out of his goodness. Hakuna Adam aliyemtamka akasema Bwana njoo tuokoe, mambo yametuharibikia. Ni kutokana na wema wake mwenyewe. Ndio maana Biblia inaeleza Kristo alikufa tungali wenye dhambi. Hatukuwa na lolote jema wakati Yesu anakuja, wakati mwanadamu anaanguka, out of his goodness. Yaani hakuna dhambi ilipoingia haikuharibu chochote kwenye sifa yake ya wema. Na hii maana yake ni nini? Hakuna dhambi yoyote utatenda itakayoharibu wema wa Mungu. No. Hakuna.
Na ndio maana Ibilisi mwenyewe na waovu watakaokataa uwema wa Mungu wataishia kusema ni za kweli na za haki hukumu zako, kwa sababu maovu yao hayakufanya Mungu akome kuwa mwema kwao. Ndio maana kuna watu sio waaminifu wa zaka na sadaka, lakini maisha yao yanaendelea, familia zinaendelea, biashara zinaendelea, afya inaendelea. Ndio maana tuna wapagani hata hapa Morogoro wanaendelea kiuchumi, wako mafisadi, maisha yao yanaendelea vizuri. God is good. Wale wanaochafua wanadhani ya kwamba eti ni kafara zao. Biblia haisemi kwamba maisha ya wapagani yanategemezwa na kafara zao kwa miungu. Hapana. Biblia inaeleza hivi, mbingu na dunia na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ndio Zaburi 24 aya ya kwanza, vyote vijazavyo. Biblia inaeleza katika Hagai 2 na ile aya ya 8, fedha ni mali ya Bwana, dhahabu ni mali ya Bwana, asema Bwana wa majeshi. Ikiwa wanapata fedha, wanapata dhahabu hata kwenye migodi, ni kwa sababu Bwana ni anawapatia. Na wewe niwaambie kitu cha pekee ambacho kinashangaza. Unajua hata Yeremia alipata shida kwenye Yeremia 12, mbona umewapanda waovu, umewastawisha, mbona umewafanya vile? Habakuki naye akashangaa, wawezaje kutumia taifa ovu kama Wakaldayo kuadhibu Yuda ambao inaonekana ni wema? I cannot understand. Habakuki alishindwa kumwelewa Bwana kwamba Mungu ni mwema kiasi gani namna hiyo. Halafu bado Yeremia alishindwa kuelewa kwenye ile sura ya 12 aya ya kwanza na ya pili. Sio hivyo tu, hata rafiki zake Ayubu alishindwa kuelewa. Lakini sikiliza anachoeleza Ayubu katika ile sura ya 12 na ile aya ya 6. Hebu soma pale usikie vile ambavyo Ayubu anaeleza. Hebu soma pale Ayubu 12 na ile aya ya 6. Msomaji, hebu soma.
Hema za wapokonyi kufanikiwa,
Hema za wanyang'anyi zinafanikiwa,
na wao wamkasirishao Mungu hukaa salama.
wale wanaotenda uovu bado wanaishi salama.
Mikononi mwao Mungu huleta vitu vingi.
Katika kazi zao za mikono, Freemason huwapa vitu vingi. Mnasikia kinachoandikwa nani? Nani anawapa? Mungu huwapa vitu vingapi? Vingi. Sikiliza ndugu zangu, hakuna uasi mkubwa kama Mkristo atasema matajiri wa dunia hii wanapewa mali na shetani. That is great rebellion. Ni uasi mkubwa, kwa sababu sicho Biblia inachosema. Biblia inaeleza hivi, waovu wote wanapewa maisha na Mungu. Na ni wewe na mimi kuwaeleza. Hawajui, lakini ndio anayefanya vile. Soma katika Mathayo, hubiri la Yesu la kwanza juu ya mlima. Angalia alichozungumza pale katika Mathayo sura ya 5 na ile aya ya 44 na 45. Sikiliza anachoeleza Yesu anavyomfunua baba yake alivyo. Ndio maana alisema wakikujua wewe wataelewa, watamtumaini. Katika Mathayo sura ile ya 5 ile aya ya 44 na 45.
Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye wa mbinguni.
Nawaambia aha, aliye wa mbinguni.
Maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema,
Ili jua linawaka Morogoro hapa. Wewe niwaambie kitu cha pekee, kama ili jua haliwezi kutupatia ushahidi wa wema wa Mungu alivyo linapowaka hapa Morogoro, mniambie kama kuna muovu yeyote Morogoro hapa, kwake ni giza. Kama ili jua linawakia mpaka wapagani wanaolitukana jina lake, jihadhari. Usimweleze Mungu vibaya kwa wanadamu, kwa sababu Mungu ni mwema, anaangazia jua lake kwa watu gani? Kwa watu gani, msomaji?
waovu na wema.
Waovu na wema. 1, 2.
Huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki.
Mvua ikinyesha hapa Morogoro kwenye mashamba yetu, mniambie kama kuna shamba la mpagani mvua huwa inyeshi. Tell me. Niambie kama kuna shamba la mpagani Mungu huwa haleti mvua kwao. Swala la utunzaji wa maisha ya watu wake, imradi ni watoto wa Adam, kwamba wanajua madai ya Calvary ama la, God is providing for them. Ndiye anayewapatia, ndiye anayewatunza. Anasema ninyi ni kitu gani mnaelewa hicho? Madini wao wakitoa kuku mwekundu, kuku mweupe, Yesu anajua because they don't know. Baba hawajui ya kwamba wewe ndio unawapatia madini, ndio unawapatia afya, ndio unawapatia mazao.
Ndio maana watu wa Mungu hawahitaji mambo ya ushirikina, kwa sababu hakuna ibilisi aliyewahi kuumba chochote. Leo kama ibilisi hajaumba, kwa sababu hiyo ni prerogative of God. Creative power ni uwezo wa Mungu peke yake, ndiye anaweza akaumba. Leo kabisa Mkristo usimame useme ya kwamba eti anapewa na Freemason, wametoa kafara ya mama zao na bibi zao. Where do we read? Wapi? Ni kwa sababu wamedanganywa tu. Wanaamini zile chale, wanaamini hizo kucha za ndege, wanaamini vituko hivyo. Ni wewe na mimi kuwaeleza ni uongo, kwa sababu Yesu anamtaja ibilisi ni mwongo na ni muuaji. Anawadanganya watu waamini ya kwamba ndiye anawapa maisha wakati si chochote. Hawezi kuumba hata mchanga. Leo hawaumbie dhahabu. Kwa hiyo usijikunje kutoa zaka na sadaka ukidhani utavutia wema wa Mungu kwako. Huo ni mchezo wa biko. Kama Mungu anatoa kwa wasiolijua jina lake, anawapa maisha. Ndio natoaga changamoto kwa wanafunzi. Ikiwa wewe unafunga na kuomba ufaulu mtihani, wapagani wanafaulu mtihani kwa jina la nani? Sala tunaifanya kuwa kitu cha ovyo kweli. Tuna mataifa ambayo ni matajiri ya Uarabuni. Kuna wale ambao wana imani za Kihindu, lakini wana mali za dunia hii ambayo ni za Mungu wetu. Kama angelikuwa ni Mungu wa Wakristo pekee, wale wangelikuwa masikini kweli kweli, lakini mradi ni watoto wa Adam, aliwaumbia hiyo. Ni mwema na ni mwema. Uasi wao haujawahi haribu wema wake, na wala kutenda mema hakujawahi kumfurahisha Bwana eti ndio atende mema. Anafanya mema kwa sababu ndivyo alivyo. Kwa hiyo ni vizuri ufahamu, hata dhambi ilipoingia haikubadilisha chochote katika wema wake. Badala yake alidemonstrate, alidhihirisha zaidi tabia yake jinsi ilivyo ya wema. Ndio maana rudia, usisahau, Mungu habadiliki. Kwa hiyo yoyote utakayopitia, usipate wazo lolote kwamba Mungu amenibadilikia. Never. Uwe unalia machozi, uwe unalia sana, unaugua, uwe unapitia changamoto yoyote, usipate wazo lolote la kudhani Mungu amekubadilikia. God does not change. Jambo la pili, mabadiliko hayatakoma. Mabadiliko hayatakoma. Mwanzo sura ya 8. Na hii ni kauli ya Mungu aliyemwambia Nuhu. Naomba usikize vizuri, straight kabisa alimwambia. Yaani ukiwa na hali ya hewa nzuri, usiote ndoto itabaki hivyo hivyo miaka yote. Never. Ukiwa na hali ikiwa ni mbaya, pia usifikiri utaishi na hali mbaya miaka yote. No, God keeps on changing the environment. Mungu anageuza geuza mazingira, anageuza. Tunakwenda kuangalia mchana huu wa leo, kwa sababu mambo yanayotufanya tunamtia Mungu maswali ni kutoelewa ukweli huu. Tunashindwa kumtumaini kwa sababu tunachanganya kinachoendelea katika mazingira haya. Mwanzo sura ya 8 na aya 22. Sikiliza kile ambacho Mungu alisema. Hebu soma.
Muda nchi idumupo,
Muda ambao kadri nchi inavyodumu, majira ya kuotesha na ya kuvuna, wakati wa baridi, wakati wa joto, kaskazi na kusi, mchana na usiku, shall never cease.
majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma.
Havitakoma. Changes will never cease. Ukiona usiku leo ni mchana, usiku unakuja, maana yake mabadiliko hayatakoma. Na Mungu amelisema hilo ili tusichangamkie sana mabadiliko. Hata yakiwa mazuri, yachangamkie ukijua hayatadumu. Yakiwa yanayolia machozi, usisikitike kana kwamba yatadumu. Kila kitu kwenye dunia hii kinabadilika. There is nothing permanent under the sun except changes. Mabadiliko peke yake ndio ya kudumu. Leo hivi, kesho hivi, leo hivi, kesho hivi, mwaka huu namna hii, mwaka huu namna ile. Sio kwamba wewe ndio Mungu amekuona vibaya kwa kuwa umepitia hali ngumu mwaka huu. Hapana, changes shall never cease. Mabadiliko hayatakoma. Ukifahamu huo ukweli, Tunasogea. Naomba usikilize vizuri sehemu ya tatu ya mambo yanayotangulia kwa somo la leo. Sehemu ya tatu, hakuna ukuaji bila mabadiliko. Na naomba usikilize vizuri hapa, kwa sababu kwenye kipengele hiki tutalazimu kuiangalia Biblia sasa mchana wa leo. There is no growth if there is no change. Hakuna kukua ikiwa hakuna mabadiliko. Kwa usiyachukie mabadiliko, tutaisikiliza Biblia. Na hakuna mabadiliko yasiyo na hasara. No changes without loss. Ndio maana mabadiliko siku zote watu hatuyachangamkii, kwa sababu yanakuja na hasara. Na hakuna hasara isiyo na huzuni. No loss without sorrow. Lakini bahati mbaya zaidi, hakuna huzuni isiyo na maumivu. There is no sorrow without pain. Kwa hiyo kwa nini mabadiliko hatuko nayo rafiki? Ni kwa sababu yanatuongoza kwenye maumivu, pain. So growth is there. Hapa ni ukuaji. Lakini ili ukue, unaona kuna maumivu. Sasa Mungu atujalie mchana huu wa leo. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Wana wamishonari hawa Paulo na wenzake. Matendo ya Mitume sura ya 14. Hebu soma aya ya 12. Soma aya ya 22, acha ya 12, nenda aya ya 22. Matendo sura ya 14. Naomba usome, soma pale msomaji.
Wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani
Wakae katika ile imani
ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi.
Mzee, hiyo aya inaeleza jambo gumu kweli, kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki ngapi? Ukidivert, ukichepuka, utakuwa unaenda mbinguni. Imetupasa kuingia ufalme wa mbinguni kwa njia ya dhiki nyingi. Hebu nenda Yakobo tena 1. Acha Yakobo, nenda wa Filipi 1. Barua aliyoiandika Paulo akiwa kwenye kifungo chake cha kwanza. Anawaandikia Wafilipi ambao pia walikuwa katika dhiki. Naomba usikilize anachoandika katika Wafilipi 1 aya 29. Anasemaje? Anasemaje?
Maana mmepewa kwa ajili ya Kristo,
Tumepewa kwa ajili ya Kristo. Tumepewa nini msomaji?
si kumwamini tu,
Sio tu kumwamini,
ila na kuteswa kwa ajili yake.
it is given. Jana tuliangalia kwamba imani inatoka kwake na kutoka kwetu inarejea kwake. Na tumepewa, tulisema yote inatoka kwa Bwana, trust and faith. Na hapa anarudia akiandika kwa Filipi ya kwamba tumepewa mangapi? Mangapi? Sisi ni recipient, ni wapokeaji. Kwa ajili ya Kristo mambo mawili tumepewa. Moja, kuamini. Mbili, kuteswa kwa ajili yake. It is given. Ukristo wa leo unaamini tu kupokea, kuamini basi, lakini kuteswa kwa ajili ya Kristo sio sehemu ya Wakristo wengi leo. Hiyo sio Ukiwa na Yesu mambo ya sawa sawa, kila kitu kiko shwari, hapo ndipo haleluya, Bwana ni mwema. Lakini kuteswa Kwa ajili ya Yesu. Anasema Mungu, mbona umeniacha? Uko wapi Bwana? Anasema hey, it is given. Imekwisha tamkwa katika Kristo tunapokea mangapi? Mbona umekaa kimya? Nimekueleza hivi, hata ukikaa kimya haitanisaidia. Vinginevyo uache hiyo moto huo kumtumaini Yesu. Maana tunakoelekea nieleze ya kwamba Mungu anazo njia kuu mbili za kutupitisha kwenye kutumaini. Vinginevyo itabaki kibwagizo na ngonjera. Na utadhani unatumaini, kumbe hakuna. Kwa sababu out of his goodness, ni katika uwema wake inabidi atupeleke pale. Katika Kristo tumepokea mangapi? Moja, kumwamini. Mbili, kuteswa kwa ajili yake. Wewe ukikutwa na mateso usione kama Mungu amekugeuzia kichwa ikiwa ni kwa ajili ya Kristo. Maana yake angalau na wewe mbingu zimependezwa ujoin Calvary. Tunafurahia kupeleka vitu gerezani, sabuni, taulo za kike, dawa za meno. Kuna siku Mungu atataka si tu upeleke urudi, ukakae kabisa mule. Na uweze kukaa mule isipokuwa umesingiziwa na upigwe miaka ya kutosha. Mniombee jamani, wamenisingizia. Nenda ukae nao. Na ni vizuri ulielewe hilo ya kwamba imradi ni Mkristo, Mungu anaweza akuite, akupeleke popote. Wewe sio mtakatifu kuliko Paulo na Sila, na wewe sio mtakatifu kuliko Yohana Mbatizaji, na wewe hautakuwa zaidi ya mitume. Kuna wakati hautapeleka tu sabuni na kurudi, mbingu zitakutaka uingie gerezani. Sasa kama una imani ya kusema utakuwa huko huko nje tu, unapeleka gerezani unarudi, siku ukiambiwa sasa twende, utapiga yowe hujawahi ona. Mniombee watu wa Morogoro, mniombee. Tukuombee nini? Wabadilishe hukumu. Unaelewa ratiba ya mbingu? Huenda mbingu zimeamua twende. Kuna watu wako kule gerezani ambao wasingenipokea mpaka nikutane nao gerezani, na akupeleke wewe ukae na wao. Kuna mwinjilisti mwenzangu ambaye alichukuliwa, alikutwa kwenye eneo lake la 70 wakati bado nikiwa mwinjilisti mlei na yeye akiwa mwinjilisti mlei. Wakakuta silaha iliyofanya mauaji ya kigeni kwenye 70 yake. Tulishangaa. Lakini alikaa rumande miaka ya kutosha kabla kesi haijahukumiwa. Alipokuja kubaini ya kwamba hakuhusika, amewafikia wafungwa wengi. Kadri gereza alipokuwa anahamishwa hadi gereza, yeye alikuwa ni fursa za effort isiyo na majukwaa. Alafu napiga kelele, mniombe, hey, mniombe. Tuliza mpira. Tumepewa sio tu kuamini, lakini kuteswa kwa ajili yake. Yako mengi yanayoendelea ambayo hatuyafahamu. Tunaona mfano wa kioo, hatuwezi hata kuyaelezea. Yeye ametuita tu kuweni waaminifu hata faithfulness unto death. Hasemi uwe mwaminifu mpaka nikuchomoe gerezani, mwaminifu mpaka nikutoe kwenye shida hii. Uwe mwaminifu mpaka kifo. Maana yake Mungu anaweza kukaa kimya mpaka ukafa, dunia ikabaki inajua huyo alibaka, tena alibaka kabisa. Yaani unaenda kaburini, dunia inajua umebaka, lakini mbingu zinasema hapana. Na kwa nini zimeruhusu? Tutajua siku Yesu akija. Sio lazima upate majibu ya wakati huu. Soma pamoja nami Wathesalonike ya kwanza sura ya 3 na ile aya ya 3. Nataka uone tu vile Biblia inavyoandika kabla sijaingia hapo kwenye details yake. Hebu soma Wathesalonike ya kwanza na ile sura ya 3 na ile aya ya 3.
Mtu asifadhaishwe na dhiki hizi,
Asifadhaishwe na hizi dhiki,
maana ninyi wenyewe mnajua ya kuwa twawekewa hizo.
Tumewekewa hizo. Ninyi wenyewe Wathesalonike mnajua hizo dhiki zisiwafadhaishe, maana mnajua tumewekewa hizo.
Ndio maana Yesu alisema ulimwenguni mnayo nini? Dhiki, lakini jipeni nini? Moyo, mimi nimeushinda. Ndio anaeleza kwenye Yohana 16:33. Mnayo dhiki ulimwenguni. Halafu leo tuje tuhubiriwe hatuna dhiki. Ukiwa na Yesu hakuna dhiki, hakuna hiki na kile. Mumwachie huyo hubiri zake aendelee nazo. Lakini ukisikiza Biblia itakuwa ni kweli kuelewa. Inaweza isiwe leo, lakini kesho kwa makusudi ambayo hatuyaelewi Mungu anatufunulia ili tusibabaike yatakapotokea. Kwa nini anaruhusu dhiki? Hapa nitasoma vitabu viwili. Cha kwanza ni Yakobo na cha pili nitaenda kwa Warumi. Kwa nini Yakobo? Kwa sababu ndiye ana demonstrate, anaelezea tumaini hasa ni nini. Kwa sababu kitabu cha Yakobo, demonstrate your faith, thibitisha tumaini lako. Kitabu cha Yakobo na ni cha kwanza kuandikwa Agano Jipya. Lakini nitaenda kwenye Warumi kwa sababu ni kitabu ambacho kinaelezea justification by faith, kuhesabiwa haki kwa imani. Ndio maana nataka nichague vitabu viwili hivyo peke yake. Lakini hebu soma pamoja nami Yakobo sura ile ya kwanza na ile aya ya pili na ile aya ya tatu na ile aya ya nne. Naomba usikilize vizuri sasa hapa. Kwa nini hizo aya? Hebu soma.
Maana akiingia katika sinagogi,
Umesoma mstari wa pili.
Yakobo
1 mstari wa pili.
yes. Ndugu zangu, uhesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali,
Eti mkiangukia katika majaribu mbalimbali, ninyi count it as a joy. Yani ninyi mfurahi, mhesabu. Yani hii ni furaha tupu. Mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Lile neno wa Kiyunani linaitwa peirasmos. Peirasmos maana yake ni ile ambayo inazungumzia testing, kitu ambacho kinakuja ili kukufanya uweze kuwa na radha, uweze kuwa sahihi. Ndio wanaotumia walimu darasani wanasema hili ni jaribio la kwanza. Anampatia ama wanasema mtihani, wanatumia mtihani au wanatumia jaribio ama testi, ndio wanatumia kwa Kiingereza. Hii test number 1 ama examination. Mwalimu anapotoa ule mtihani sio kwamba ana agenda ya kuharibu huyu mtoto mwanafunzi, ila anataka mwanafunzi ajithibitishe, asije akawa amekaa tu, kumbe kuna vitu havielewi, yeye anadhani anaelewa ile mada. Kwa hiyo mwalimu analeta ile jaribio ili kumsaidia mwanafunzi acheki, aone wapi kuna udhaifu kwake katika mada hii, katika mada hii, katika hii topic. Kwa hiyo anasema peirasmos, testing. Kwa hiyo to make it proof, to prove them. Kwa hiyo anasema peirasmos, mkiangukia kwenye zile testing, maonjo. Kama tungekuwa leo tusingetumia neno majaribu, hicho ni Kiswahili cha wakati ule, tungetumia leo mtu ahesabu kwamba ni furaha tupu akiangukia katika maonjo. Yani maonjo kwa maana unaonjwa na hiki, unaonjwa upande huu, unaonjwa huku. Anasema count it as a joy, hesabuni kwamba ni furaha tupu. Kwa nini msomaji? Why? Kwa nini mpaka mstari wa 4?
mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi.
Ile ni test of your faith. Yani yale majaribu hayako kwa ajili ya mwili, ila mwili ndio unaoguswa, lakini kinachotafutwa ni faith, ni imani inayojaribiwa, ndio inayowindwa. Na unajua Yesu alimwambiaje Simeoni siku ile? Anamwambia Simeoni, Simeoni, shetani amewataka apate kuwapepeta kama vile ngano, nami nimekuombea imani yako isifanyeje? Isitindike. Ndivyo unavyosoma kwenye Luka 22 aya 31 na 32. I have prayed already. Yani kabla majaribu hayajafika, Yesu amekwisha tuombea tayari. Na tuna ushahidi kwenye Ayubu. Hakuna chochote Ibilisi alifanya kwa Ayubu bila kwanza kukaguliwa na muumbaji wa Ayubu. Yaani ngoja niwaambie ndugu zangu wapendwa, hakuna jaribu lolote unalopitia ambalo Mungu hajalisajili alafu akaliruhusu liende. Sisi tunadhani Mungu naye huwa ana dharura, kana kwamba Mungu naye amepigwa kanzu hakuliona. Hivi limefika huko. Sikiliza ndugu zangu, hakuna lolote linaloleta maumivu kwako na kwangu ambalo Mungu hajaliona halafu akaliruhusu. Why? We don't know. Sisi tunaposoma Ayubu leo tunaona kwa sababu yamekwisha andikwa.
Lakini Ayubu hakujua kuna mazungumzo kati ya Mungu na Ibilisi. Na hata hivyo, siwe shetani aliyetaja Ayubu kwenye mjadala wao, ni Mungu ndiye aliyemtaja Ayubu. Kwa sababu Mungu anamwambia unatokea wapi? Huku na kule. Ehe, umemuona mtumishi wangu Ayubu mkamilifu, anaepuka uovu. Ni kama yani ile lugha ya Kiebrania inasema hivi, Mungu alikuwa anajigamba kwa shetani, yani chezea kwingine, kwa Ayubu hautatoboa. Wewe kaa hapa alafu jiulize, hivi wewe kweli Mungu anaweza kujitapa hivyo kwa shetani kuhusu wewe? Ikiwa sisi tunamsifia kama kuna hela mfukoni, afya ipo, uzao upo, ajira inaendelea, hapo ndio tunaimba mpaka visigino vinanyanyuka juu kama tunapigwa jeki. Can God boast of us? Yani kweli Mungu anaweza akajisifia sisi kabisa, akasema kwa jeuri mbele ya shetani kwamba huyo fanya utakachofanya, kama ni uzao maliza, kama ni afya ondoa, kama ni uchumi shughulika nao, hautapata moyo wake kwangu. Can God do the same? Kama tunachangamkia tu matendo ya Mungu, maana yake God cannot even mention us. Hawezi kututaja. Tunachangamkia nyonyo za mama zaidi kuliko mama mwenyewe. He cannot. Na ndio maana ni hatari sana dini ya miujiza, kwa sababu itatufanya kuwa na utapia mlo. Will never grow us. Angalia hao wote wanaoandamana kwa miujiza, kwa hao wanaotudanganya wanaenda hiki na kile, hawatakomaa kabisa kiroho, watakuwa watoto wachanga. Na ninakwambia endelea na hiyo dini uone kama utapevuka, kwa sababu haiko katika maandiko. Kwa sababu Mungu lazima awe Mungu hata kama hauna afya nzuri, hata kama hauna hiki na kile. Kama hawezi kuwa Mungu kwa sababu ya hayo, basi we cannot trust God. Hatuwezi. Kwa hiyo Biblia inaeleza jambo hili kwa dhati kabisa. Ni jaribu la imani yenu. Soma usikie mpaka aya ya 4, msomaji.
Saburi na iwe na kazi kamilifu,
Ngoja, rudia tena hapo kabla hujafika kwa saburi uone kinachofanyika. Ni kwa maana ilikuwa imani yenu, ingia kwenye imani yenu hapo, anzie hapo.
mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi.
Kumbe jaribu lipo ili kutoa kwenye imani itupandishe kwenye saburi. Na ndio lugha inayosoma kwenye Ufunuo 14 aya 12, hapa ndipo penye subira. Hawa wazishikao amri za Mungu na kuwa na subira ya watakatifu.
Imani ya Yesu.
Hupo monee ile ambayo inasalimisha. Kwa sababu upo monee maana yake salimisha, vumilia. You suffer but you still cling to his glory. Bwana bado unapata shida lakini unakumbatia bado tabia yake. Anasema kumbe majaribu yapo yanatikisa imani ili utoke kutoka kwenye imani utue kwenye saburi. Na usaburi ni tunda la Roho. Unayesoma kama uvumilivu, patience, perseverance. Kwa sababu Mungu unaposikia ni Mungu mvumilivu, maana yake Mungu anaye persevere, long suffering God. Yani Mungu anaumia ninapoingia maisha yasiyofaa, lakini kwa sababu ni mwema, when his goodness continue with me for so long while experience difficult. Yani Mungu anapitia ugumu sana ninapoingia maisha ya dhambi. Ndio maana anaitwa ni mwingi wa huruma, na wakati huo anaumia lakini bado anaendelea, long suffering God. Ukisikia Yesu anasema ni Masihi atesekaye, maana yake atesekaye sio bwana kuambia tu Kalvari, maana yake anavyoweza kwenda maili na mwanadamu katika maovu anayoyafanya, lakini bado amemembrace, amemkumbatia. The long suffering God. Kwa hiyo ndio maana anasema usipojua tabia ya Mungu jinsi ilivyo, maana yake tutazimia, hatutasonga mbele. Anasema majaribu yanaifanya imani itoke pale, iguse, ingie kwenye saburi. Halafu msomaji, kutoka saburi
Saburi na iwe na kazi kamilifu,
hii na kuingisha kwenye perfection, kazi kamilifu,
mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno.
ili tuwe wakamilifu na tuliotimia bila kupungukiwa na neno. Kwa hiyo ndio maana upaswi kuchukia majaribu, peirasmos, kwa sababu yanapokuja kwetu ni mtaji wa kututoa hapo kutoka kwenye imani kwenda kwenye saburi, na saburi ikitoka pale inatupitisha kwenye perfection, kwenye ukamilifu. Kwa hiyo ikiwa tunachukia peirasmos, hatutaki tufike kwenye ukamilifu. Kwa hiyo tunajichenga na tunakotaka kwenda.
Nenda usikie kwenye kitabu cha Warumi. Kwa sababu ya muda wangu ngoja kumaliza kwenye Warumi. Hebu nenda pale kwenye Warumi sura ile ya 5, soma aya ya 3 mpaka aya ya 5. Hebu soma njia ambazo Mungu anazitumia kutupandisha kwenye ile tumaini. Sikiliza hapa anapoieleza. Yule alikuwa ni Yakobo, huyu ni Paulo. Angalia anavyoandika sasa. Warumi sura ya 5 aya ya 3 hadi aya ya 5.
Wala si hivyo tu, ila namfurahi katika dhiki pia,
Ndio. Mfurahi katika dhiki pia. Kule Yakobo alisema muone mfurahi ni furaha tupu kiangia katika majaribu ya aina mbalimbali. Pale ametumia neno peirasmos, huku Paulo ametumia neno inaitwa thlipsis. Naomba usikize vizuri thlipsis, kwamba thlipsis ni nini? Ndio ambalo Walatini wanaita tribulum, Waingereza wanatumia neno tribulation ama persecution. Sasa ingawa wana neno persecution inaitwa pasco, anaitwa neno pascalia na neno pascali na neno pasco, persecution, mateso. Lakini thlipsis ina maana ya ambayo ni neno ambalo walitumia katika utabibu wa Yunani zamani sana, ile ambayo wakiwekea hapa ile mashine alafu unasikia ina squeeze, ina bana, ili wapime, waangalie heartbeat, waangalie mapigo ya moyo. Wayunani wameitumia, na hilo lilikuwa ni neno linalotumika kwenye upande wa tiba. Thlipsis maana yake squeeze, yani kama ni ile juice ambayo unaweka machungwa alafu unaminya ili uweze kupata ile juice yake. So anasema mkiingia kwenye ile squeezer inayowa squeeze, inayowakamua, anasema muone ni furaha tupu. Thlipsis ndio hilo neno ambalo walitumia pia kutenganisha, kama ni uwele, kama ni mtama, ukishaweka pale unaweka ndani ya gunia alafu unapura, unatenganisha. Hiyo ni thlipsis ama tribulum. Kwa hiyo unapura utenganishe ngano na magugu, ubaki na nafaka. So hiyo anasema thlipsis iko pale kuondoa uchafu kwenu. Count it as a joy, kwa sababu kuna uchafu mwingi umesheheni kwenye akili zetu, na Mungu anatusubmit, anaturuhusu tupitie kwenye thlipsis. Oh, pale ndipo unaona rangi zote, macho yanageuka kama ya kinyonga. Na saa hiyo nasema Bwana ondoa hiki, lakini kumbe Mungu yuko kwenye mchakato wa kuhakikisha Kristo anaumbika ndani yetu. Soma usikie anavyoendelea. Thlipsis. Soma.
mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi.
Dhiki kazi yake inaleta kitu gani?
Saburi.
Ambayo saburi ni tunda la Roho. Kule nani ameeleza ina test, ni test ya faith ili utoke pale uingie kwenye saburi. Paulo anasema kazi ya dhiki moja kwa moja ni kutufanya kuwa na saburi. Moja, mbili, anasemaje?
Na kazi ya saburi ni udhabiti wa moyo.
Uthabiti wa moyo. Na unaona vile vile alivyosema Yuda, nani Yakobo, kutoka kwenye subira inakupeleka kwenye uthabiti wa moyo, to be strong, kuwa na imara katika nguvu za kiroho. Huwezi fikia ule uimara mpaka uruhusiwe upite kwenye haya. Halafu anasemaje msomaji?
Na kazi ya udhabiti wa moyo ni tumaini.
Ni tumaini. So when you talk about trust, amasikize vizuri. Hiyo tumaini unayoiona hapa ukisoma kwenye ile Wakorintho ya kwanza sura ya 13 aya 13, sasa inabidi inadumu imani, kisha inakuja tumaini, kisha upendo. Unaona kama ni hatua moja kutoka imani mpaka tumaini. Never. Kuna mchakato hapa. Ili niweze kufika kwenye tumaini lazima thlipsis, ukamuaji utokee. Changes of circumstances, mazingira yabadilishwe, hali iwe sio nzuri, sio rafiki, kwamba ni maumivu, kwamba ni ya kiuchumi, kwamba ni anaona chochote. God will allow thlipsis just to take me from there, kunitoa pale kutoka kwenye imani iende kwenye subira, toke kwenye subira uthabiti wa moyo, kutoka kwenye uthabiti wa moyo ndipo niingie kwenye tumaini. Huo sio wimbo. That's not a song. It's a struggle. Halafu hiyo ndio tunayochukia leo. Sizungumzii matatizo ambayo ninajiletea mwenyewe najitweka vibaya. I'm not talking about that. Nazungumzia yale wewe ni mwaminifu, unawajibika popote uliko na unatunza afya yako, unakula kulingana na maelekezo ya neno la Bwana na unafanya hiki na kile, lakini unashangaa maisha yanakubadilikia. Na ndio maana wanawaambia wale wanaosema ukiacha hiki na kile hautaugua, hautafanya hiki na kile. Ni kweli. Lakini sikiliza, kuna factors nyingi za magonjwa.
Kuna watu wanasema ya kwamba ukifanya hivyo hautaugua saratani, hautaugua kisukari. Mambo mengine hata uende tu uulize daktari akuelezee kisukari chanzo chake na vyanzo vingani, saratani vyanzo vyake ni kiasi gani, ili usije ukadhani tu unaepuka kwa mlo. Kwa sababu wengine mpaka wamekuwa mabingwa wanasema hayo ni magonjwa ya Misri. Hivi siku wewe ukiugua hiyo saratani tutakuuliza ulienda Misri lini? Unajua tuache mzaha. Unajua ujumbe wa afya ni ujumbe wa Mungu kwa kanisa. Na ajenda yake ya kwanza sio swala la afya ya mwili, ni swala la afya ya kiroho. Na ndio maana Danieli na wenzake walikataa kile chakula. Sio kwamba wataugua, ila walijua Ibilisi anatumia sayansi ya mlo kuharibu uwezo wao wa kumsikiliza Mungu. That is primary goal. Hii ya sasa ya afya ya kimwili inakuwa secondary. Ndio maana watu wanaweza wakaishi vile akaugua ugonjwa ambao hata hatusingeweza kuelewa. Na yeye asipofahamu atakata tamaa sana. Ataona kama Yesu amembetray, amemsaliti. Amekuwa mwaminifu hali hiki na hiki na kile, ana miaka zaidi ya 40. Halafu anakuja kuugua miaka hii ugonjwa ambao watu wanaamini kwamba unatokana na ulaji mbaya. Atakuwa discouraged ikiwa uelewa wake utabaki ule. Mungu alitoa ule ujumbe wa afya, primary reason. Adui anatumia ulaji na unywaji kuathiri uwezo wangu wa kumsikiliza yeye. Hii ya hali ya mwili ni secondary. Kwa hivyo wakati huo tunajua ni ujumbe wa Mungu kwa kanisa lake. Ni vizuri ufungue uelewa wako uweze kutanuka. Kwa sababu jaribu juu ya ulaji na unywaji katika kipindi cha mwisho ametaja vizuri Ellen G. White. It will be very difficult and powerful to resist. The last days. Sio jaribu dogo la ulaji na unywaji. Kulishinda ni changamoto wakati wa mwisho. Kwa hiyo usifikiri ni pambano dogo, ni kubwa. Usifikiri Daniel alichokifanya kilikuwa kitu cha kawaida. Na hivyo unapofanya hivyo ni kwa ajili ya kureserve uwezo wako wa kumsikiliza Mungu na kumuitikia. That's a primary goal. Kwa hivyo hii anapotaja hapa, kumbe tumaini linatoka hapa kwenda hapa. Ili ufikie tumaini na kuna thipsisi hapa, kuna dhiki inaruhusiwa. Na kama nilivyoeleza ya kwamba sio rahisi kueleza kwa nini napitia dhiki hii. Hapana. Mama mmoja alifiwa na kijana wake ambaye alikuwa ndiye kama ATM yake. Akafariki. Na alikuwa Mwadventista. Walimtia moyo, hamna shida, hakuweza kabisa. Akatokea mama mmoja, vile Mungu alivyomjalia, yule mama akapata nguvu tena, akarudi tena. Nazungumzia Mwadventista. Ukapita mwaka mmoja, yule mama akafiwa, yule aliyemfariji mwingine akafiwa kijana wake katika watoto wake ndiye aliyekuwa tegemeo kwake, na alikuwa anafanya kazi mahali. Yule mama alisahau kama aliwahi kufariji mwingine. Maisha yake ya ibada yalikosa kabisa kanisani na nyumbani. Baadaye yule mama akakumbuka mwaka mzima uliopita kwamba huyu mama aliwahi kunitia moyo mimi nikapata nguvu. Kwa hivyo akaamua kwenda, akajikabidhi kwa Bwana, akaenda. Akazungumza naye yule mama kuelewa. Ikalazimu yule mama amkumbushe kauli zake wakati alipokuwa amefiwa yeye. Yule mama alizungumza neno ambalo huwezi amini. Aliyefiwa akasema, ni kweli, ila mtoto wako hakuwa amesoma. Pasa kikiwa na kuomba kidogo hapa. Sababu muda wangu umeshaisha, nikuombe tu pastor uje hapa. Pasa atanukuu, naomba microphone hapa kidogo kama nyingine. Pasa atanukuu Ellen G. White Writings kurasa wa 47 paragraph ya kwanza. Naomba microphone hiyo. Malizie na nukuu hii hapa. Wewe andika tu ile Wakorinto ya pili sura ile ya kwanza na aya ile ya 6 hadi ya 10.
Lakini pia andika Wakorinto hiyo ya pili sura ile ya 4 aya ya 16 hadi aya ya 18. Paulo anasema wakati fulani tunapitia hayo ili tupate sifa ya kufariji wengine. Yaani Mungu anakuruhusu unapitia hayo. Ikiwa ni mume amefariki, wewe umefiwa, unaweza ukatumiwa na Mungu zaidi kumfariji aliyefiwa na mume wakati huo. Ikiwa umefiwa na mtoto, unaweza kutoa faraja kwa aliyefiwa na mtoto. Hizo aya ndizo zinaeleza Mungu wakati fulani anaruhusu hizo dhiki, kumba anatu prepare, anatu equip with qualities kuweza kutoa faraja kwa yanayotokea kwa watu wengine. Lakini hiyo ni sehemu tu tuliyofunuliwa, mengine hatujajulishwa kwa nini tunaweza kupitia changamoto mbalimbali. Lakini sikiliza anachokieleza hapa, Early Writings, maandiko ya awali, N.G. White, kurasa wa 47 paragraph ya kwanza. Hebu soma pastor.
God has shown me that
Mungu amenionyesha kwamba
He gave His people a bitter cup to drink, to purify and cleanse them.
anawapa watu wake kikombe kichungu ili wanywe, ili awasafishe na kuwafanya safi.
It is bitter draught,
Ni kikombe kichungu,
and they can make it still more bitter by murmuring,
wanaweza waongeze uchungu kwa kunung'unika,
complaining,
kwa kulalamika,
repining.
ama kwa kudharau katika kikombe kile. Ukifanya hayo unakiongezea uchungu hicho kikombe.
But those who receive it thus must have another drought.
Wale wanaokipokea hicho kikombe kwa kunung'unika, kwa kulalamika, lazima wapokee kingine tena.
For the first does not have its designed
Maana hicho cha kwanza hakikuleta matokeo yaliyokusudiwa.
effect upon the heart.
Maana hakijaleta matokeo katika moyo.
And if the second does not effect the work,
Kama kile cha pili pia hakitaleta matokeo,
then they must have another
lazima wapate kingine na kingine
and another until it does have its designed effect,
mpaka kilete matokeo yaliyokusudiwa.
and they will be left filthy,
Vinginevyo wataachwa wakiwa wachafu, wakiwa sio safi katika mioyo yao.
impure in heart. I saw that this bitter cup can be
Niliona kwamba hiki kikombe kichungu
sweetened
kinaweza kukolezwa kwa utamu
by patient
kwa kusubiri, subira pamoja na kuvumilia na sala,
endurance, prayer, and that it will have its designed effect
na hivyo kitaleta matokeo yaliyokusudiwa katika mioyo,
upon the hearts of those who thus receive it.
kwa mioyo ya wale wanaokipokea kwa sala, kwa subira, kwa uvumilivu.
And God will be honored
Na Mungu ataheshimika na atatukuzwa.
and glorified. It is not small.
Sio jambo dogo,
This is to be a Christian
sio jambo dogo kuwa Mkristo
and to be owned and approved
na kumilikiwa na kuthibitishwa na Mungu.
of God.
It's not a small thing. Sio jambo dogo kuwa Mkristo. Sio jambo dogo kumilikiwa na Mungu. Sio jambo dogo kukubaliwa na Mungu. God gives us a bitter cup to drink. Mungu anaruhusu tunywe kikombe kichungu. Sio kwamba si mwema, ni mwema. Ni kwa sababu ya wema wake anaruhusu mazingira yabadilike. Nilisoma kwenye Steps to Christ, Njia Salama, anasema Mungu anapoona maisha ya kawaida hayatakusaidia kukua, he triggers, he disturbs the smooth current life. Anatibua maisha laini ulio nayo. Changes the weather, changes the current information. Kila kitu anabadilisha. Maana tunadhani hayo maisha ni rafiki, not conducive for growth. Anasema hiyo hayatamsaidia. Kwa hiyo anabadilisha mazingira. Na ndio maana dini ya kusema maisha yetu lazima yawe laini, hiyo sio ya Biblia. Haipo. Haipo. Lakini Mungu hafanyi hiyo. Anatazamia ile ya kwanza ya neno, watakase kwa ile kweli inapopata nafasi kwa sababu ya wema wake. Lakini kwa sababu ya wema wake ikiwa haitatusaidia, kwa sababu anavyotupenda anatubadilishia mazingira wakati mwingine ili kunifanya niweze kujua niko dhaifu katika topiki gani. Ndio maana aliwaonja jangwani, Aliwaonja. Wale waliosoma jana somo la jana kwenye ile Biblia anasema Mungu akawaonja huko. God tested them. He tried them. He tried them. Alikuwa anawaonja ili wajue udhaifu wao, badala ya kusema Bwana wanakuwa na subira, wao wanakacomplain, wao wakafanya murmuring, wakaishia jangwani. We make it more bitter. Tunakiongezea kwa uchungu tunaponungunika, tunapolalamika, kwa nini Bwana, kwa nini kina kile. Lakini mchana huu wa leo, trust, tumaini hatulifikii mpaka ianze thlipsis. Peirasmos na thlipsis ndio zinazopiga jeki mpaka tufike kwenye tumaini. Kutoka tumaini hapa kuna dhiki, na dhiki inatupeleka kwenye habari ya subira. Subira inatupeleka kwenye uthabiti wa moyo, inatutoa pale, inatupeleka ndipo ufike kwenye tumaini. Sasa inadumu imani, tumaini na upendo. Hiki ndicho wito wa Daudi: enyi watu mtumainini siku zote, ambazo zina changes, zina mabadiliko ya kiuchumi, ya kimahusiano, ya kiafya, ya kiki na kile. Siku zote enyi watu mtumaini yeye. Maana yake let the environment change, God does not change. Na kwa kuwa Mungu habadiliki, mazingira yanabadilika, I shall trust God. Kwa sababu una uhakika yaliyobadilika ni mazingira, ni afya yangu iliyobadilika, ni mahusiano yangu yamebadilika, ni uchumi wangu umebadilika. Mungu hajabadilika, bado ni mwema usiku na mchana, wakati wa kiangazi, wakati wa masika, niwe na afya nisiwe na afya, Mungu ni mwema. Kwa wito mchana huu wa leo, ikiwa ni shauku yako, nisaidie Bwana. Anaweza nisiwe na majibu ya maisha yanayoendelea, lakini nina majibu juu ya wewe uliye mwema. Nitakutumaini wewe naye kujua. Sitajua mazingira na sihitaji kuyajua, ila kwa kuwa na kujua wewe nitakutumaini. Simama mchana huu wa leo. Wanaolijua jina lako watakutumaini. Lakini pia Mungu mwenye rehema, ikiwa anaweza kutusaidia akapoza maumivu yetu ya mahusiano, maumivu yetu ya kiafya, maumivu yetu ya kiuchumi, na naomba Mungu kwa rehema zako tu, si kwa sababu nastahili unitendee, lakini tu ni kwa rehema zako, na bado nitasaidie kukutumaini hata kama haya yatatokea. Afya yako unahitaji Bwana ingilia kati kwa afya yako, kwa ajili ya mahusiano yako, kwa ajili ya uchumi wako. Na unafanya hivyo kwa sababu una uelewa mpana. Mungu hajawa badilika, bado ni mwema kwako, lakini kwa ajili tu ya wema wake Bwana ukanirehemu. Ukiona ukinifanyia hayo mchana huu wa leo, tembea tu uje hapa. Dr. Heri Mwando ataomba kwa ajili ya rehema za Bwana juu ya afya zetu, juu ya mahusiano yetu na juu ya uchumi wetu. Na lolote ambalo Mungu akikutendea ni kwa rehema zake tu, ni wema wake pekee. Lakini ikiwa hatafanya, bado utamtumaini, maana unamjua yeye, ingawa hujui kinachoendelea katikati ya maisha yako. Mungu wetu atujalie sana. Dr. Heri Mwando, karibu sana. Ikiwa unahitaji rehema za Bwana kwa afya yako, mahusiano yako, kwa ajili ya uchumi wako, out of his goodness, Bwana anaweza kututendea hivyo. Tembeeni, njoeni tu hapa. Tembea tu uje hapa. Wito wa kutumaini.
Sogeni tu, kuna nafasi hapa. Sogeni tu, sogeni. Kila jicho limefumbwa, kila kichwa kimeinamishwa. Baba, leo tena tumesikia, masikio yetu yamepokea. Huyu Paul Semba umemtumia tena leo, umenena na mioyo yetu, na neno lako tumelisikia. Ni neno la matumaini ambalo linahitaji kukua.
We need to grow and grow and grow and grow. Mahali Semba alipofikia ni juu sana, juu sana, na amebadilisha uzoefu wake ili uwe wetu, na ametubariki leo. Umemtumia kunena nasi. Asante kwa neno lako. Neno lako linaponya. Neno lako linainua viwango vya kiroho. Ninajua jambo moja, hakuna hata mmoja wetu aliyesikia ujumbe huu atakayebaki alivyo milele. Hata kama hujaelewa vizuri, lakini ukiendelea kutafakari na kutafakari na kutafakari, hutabaki ulivyo milele. Nimetafakari aliyotufundisha juzi. Nimetafakari usiku wa leo tuliofundishwa jana. Na leo tena ametutafakari na kutuongezea zaidi. Baba, ninachoomba, endelea kumpa mafunuo. Tumebakisha siku chache makambi yamalizike. Na tunatamani makambi yaangalie ingeendelea, lakini huyu anahitajiwa kila mahali. Baba, kila aliyesogea hapa kwa imani, aliye mgonjwa akapone. Maana tunalotumaini kwa Bwana. Kila aliyesogea hapa ambaye uchumi wake unayumba yumba na hana vicheko, Bwana mpatie vicheko. Yaani leo kambi hili la leo likageuze fikra zetu milele na kugeuza mitizamo yetu milele. Asante tena. Sasa naendelea kumwombea, maana ana leo tena jioni, ana kesho na kesho kutwa mpaka Sabato. Baba, mtumie kila mmoja wetu. Morogoro hii wanahitaji injili hii. Makanisa yote, mitaa yote. Bariki kila mmoja akaguse maisha ya watu hata watano. Kualika, kuambia yule mhubiri wa Kihonda ametufikia, yuko Morogoro mjini. Na wakikanyaga hapa waseme, mbona tena sio Semba yule wa Kihonda? Mbona amezidi kukua na kukua na maono yake yamezidi kuwa mapana. Baba, kila atakayekanyaga hapa akaseme, sijapungukiwa na kitu, nimebarikiwa milele. Asante tena kwa kutuponya, asante kwa kutubariki, asante kwa kumtumia tena mtumishi wako hadi siku atakapotuaga. Kila mmoja wetu akafanyike baraka dunia nzima, katika jina la Yesu tusemeni amina.
Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, nitakutapika utoke kinywani mwangu. Nunua kwa Yesu dhahabu ambayo ni imani safi inayostahimili moto wa majaribu. Mavazi meupe ni tabia safi kutoka kwake na kupewa macho ya kiroho, macho ya kiroho. Wasema wewe tajiri, huna haja ya kitu na hujui, umnyonge na mwenye mashaka, maskini, kipofu na uchi, wote ni wapenda ona wakemeana kuwarudi basi uwe na bidii ukatubu. Nunua kwa Yesu dhahabu ambayo ni imani safi inayostahimili moto wa majaribu. Mavazi meupe ni tabia safi kutoka kwake na kupewa macho ya kiroho, macho ya kiroho. Yesu yu mlangoni mwako, sikia sauti, fungua moyo, aingie ale pamoja na wewe, nawe pamoja naye. Yeye ashindaye atapewa kuketi kama Yesu mshindi alivyo keti na Baba. Nunua kwa Yesu dhahabu ambayo ni imani safi inayostahimili moto wa majaribu. Mavazi meupe ni tabia safi kutoka kwake na kupewa macho ya kiroho, macho ya kiroho. Nunua kwa Yesu dhahabu ambayo ni imani safi Kutoka kwake na kupewa macho ya kiroho, macho ya kiroho.
Tumefikia mwisho wa kipindi cha wakati huu. Niwalike masaa haya, tutaenda kwa mapumziko kwa ajili ya chakula cha kimwili, na sehemu zetu za kupata chakula ni kama ambavyo tulikuwa siku ya jana. Mkono wangu wa kuume liko tenti, lakini pana sehemu ya kupata chakula. Hapo ni kwa ajili ya wanakwaya na wazee, lakini sehemu zingine wale wageni waalikwa na wanakambi wengine ambao tuko hapa, tutakwenda sehemu hizo, wachungaji na wengineo wanatambua sehemu zao.